Asante sana Bwana Kenneth Kibui kwa data ambazo umeweza kutusukumia. Mwenyezi Mungu akubariki. Karibu ili ni wapashe mawili matatu yale ambayo yametendeka katika taifa letu la Kenya. Vijana wa Gen Z ni watu ambao hauwezi ukacontrol kabisa. You cannot control the Gen Zs unless you control them. Wameweza kukuja na new strategy ambayo imeweza kumkasirisha William Ruto. Gen Zs wameleta mbinu ya kumpiga msasa William Ruto kupitia kwa cartoons ambazo wanaita Kasongo. Na kitu hichi kimeweza kufanya William Ruto akajam mpaka akaweza kujibu. William Ruto aliweza akakuja akaandika hivi: There are some idle people who are misusing social media. How can a normal person takes his or her time creating some demonic things, cartoons, and decorate them referring me? Then call them a demonic spirit that was sent from the Satan planet to come and steal, destroy and kill. I'm your father. I can curse you, Ruto said. So, baada ya Gen Zs kukuja na mbinu ya kuweza kumpiga William Ruto vita, kumwambia kwamba bwana, hatuoni kazi yako, hatuoni matunda yako ya uongozi, kutumia cartoons ambazo wanaita Kasongo kama hizi ambazo unazidi kuona hapa. William Ruto ameweza kuwajibu na kusema kwamba eti kuna watu ambao wanatumia mitandao ya kijamii vibaya, eti kwamba mtu ambaye yuko na akili zake anaenda anaunda cartoon kisha anaita kwamba yeye ndio anaita zile katuni kwamba ni Ruto. So kulingana na Ruto anasema kwamba zile katuni na mashetani ambayo yaliweza kutoka kwa shetani. Akasema kwamba mkiendelea hivyo anaweza akawalaani kwa sababu yeye ni, anasema eti kwamba yeye ni baba wa taifa la Kenya. But ladies and gentlemen, hebu angalia hizi cartoons ambazo Gen Zs wameendelea kusukumia William Ruto. Kisha nikueleze sababu ambayo inafanya Gen Zs wanamsukumia William Ruto cartoons na sababu ambayo imeweza kufanya William Ruto kujibu.
Kasongo yeye Mombali nanga Kasongo mbona wewe songa libala oh yeye
Wadau. Jamaa ana produce hii content. Umsa ana produce hizi images na nani? Hey, umsa ni jazz ni aje? Umsa ana inject ku inject.
Kasongo mbona wewe Mobali nanga
Huyu kama hajatafutwa, no. Kama bado hajatafutwa sidhani. Huyu lazima niko sure Loki anatafutwa mbaya. But umsa ana inject ku inject. Umsa ana ni jazz ni aje? Na ilianza tu kama kimchezo mchezo. Sasa hizi imecirculate all over. Na ana inject mbaya sana. It's an image ama any video that you watch about these animations has a message. Has a message. Mimi niko sure hii ishafikia jamaa mbaya sana. Lazima anatafutwa.
Bound it's not too late to mend, but what can I do? 'Cause I'm just a sinking ship, and you're just a pair of lips that I've lost in the moment. All I want is for you to come back. Now I'm caught in the middle of life, and I need you to survive. She said,
Kasongo yeye Mombali nanga Kasongo mbona wewe songa libala oh yeye Kasongo mbona wewe Mobali nanga Kano kenakomyewo atali ya mama yake kama naye
Katonda w'amaanyi, Katonda wa kisa.
Akawumbi k'embooko.
Kasongo yeye Mombali nanga. Kasongo mbona wewe.
Karibu tena, tusonge mbele. Kila ambacho ninakuomba kama wewe ni mtazamaji mgeni, chukua sekunde yako moja, mbili, tatu, ukapige subscription, ulike video, ubonyeze kengele, kwa sababu ukifanya hivyo utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa hichi kituo nambari 1 cha Kenyan Media. Number 1, kitu ambacho kimeweza kufanya William Ruto kujibu vijana wa Gen Z ni kwa sababu William Ruto amejaribu kuneutralize hizi cartoons kutoka kwa vijana wa Gen Z but ameshindwa. I think kwenye mitandao ya kijamii mumeweza kuona bloggers wa serikali akina Dennis Itumbi wakijaribu kukubali jina Kasongo ni la William Ruto. Because katika ili taifa letu la Kenya wananchi wakikubandika jina, ukilikataa wataendelea kukuita lile jina, ukilikubali wataacha. Sasa William Ruto alikuwa nafikiri kwamba akikubali ile jina Kasongo, vijana wa Gen Z wataacha kutumia hilo jina, lakini wapi? Gen Z ndio waliweza kuongeza moto, kwa sababu angalia kama hapo uliweza kuona wakisema eti kwamba Kasongo delivers, Kasongo bla bla bla, Kasongo this and that, lakini ukagundua kwamba the more unaendelea kuunda cartoons ambazo zina karibia za Gen Zs, Gen Zs wanaona kwamba ujumbe wao umefika nyumbani, so they increase the speed. Na nielewa wapenzi watazamaji, they increase the speed of criticizing the president. So sababu ambayo imeweza kufanya William Ruto kujibu vijana wa Gen Z na kuwaita kwamba they are idle, hawana kazi ya kufanya na wameamua kumuundia cartoons, ni kwa sababu wamejaribu kuwapiga vita vijana wale wa Gen Z, lakini hajaweza kufanikiwa hata moja. Nanielewa. Number 2, it is because William Ruto wamejaribu kuona suppliers wa ama kutafuta suppliers wa hizi cartoon wameshindwa. Because hizi ni cartoons ambazo zinatembea online. You cannot say that Mr. Eagle Ezra is the one who created them. They are there in plenty. Sasa wameweza kushindwa kung'amua ni nani ambaye anaunda hizi katuni, because wakimgundua hivi they will go for that producer, wamkamate, wamfinye kidogo, wamtishie aache kuproduce. Lakini sasa wameshindwa kutambua ni nani huyu ambaye anaunda hizi cartoons. Meaning that is the reason as to why William Ruto ameamua kujibu. But now Gen Zs wanafanya hii kazi ya kucreate cartoons ambazo zinafanana William Ruto, wakimpiga William Ruto msasa kwa sababu hawana kazi. That is reason number one ambayo inafanya vijana wa Gen Z kuweza kuunda hizi cartoon. Kwa sababu kijana amemaliza shule, yuko nje, amegraduate. Serikali ambayo iliweza kuahidi kipindi cha kampeni watawapea ajira, hakuna hizo ajira. Sasa unakuta kwamba kijana yuko tu kwenye kompyuta yake, kazi yake ni kucreate hizo cartoons ili kufikisha ujumbe kwa serikali kwamba wamechoka, wamekuwa na subira kwa wakati mwingi, ila hawajaweza kupokea matunda ya subira zao. Hebu niambie, an idle mind is what? Sasa kijana asipokuwa na kazi, yuko na laptop, anajua kutumia Photoshop, Adobe. So what do you think anaweza akafanya? This is Photoshop, Adobe ndio imeweza kuunda hizi vitu. So ushauri wangu kwa William Ruto, there is no need aanze kutukana vijana wa Gen Z akiwaambia, oh, there is an idle mind misusing social media. Vijana hawa wanakesha kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu hawana kazi.
Endapo Rais Ruto utawapea vijana hawa kazi, hautawapata wakiunda hizi cartoons. Number 2, vijana hawa wameamua kuchukua opposition role kwa sababu kikosi cha opposition ambacho tulikuwa nacho kilimezwa na serikali. So vijana hao wameweza kuona kwamba wakisubiri viongozi wengine wakuje kama opposition leaders, Kenya itakuwa imeangamia. So wameona hivi, kwa sababu kipindi cha maandamano walikuwa wanaingia barabarani, serikali inawaua. Kipindi cha maandamano walikuwa wanaingia barabarani, wanakuwa abducted. Kipindi cha maandamano walikuwa wanaingia barabarani kulalamikia uongozi mbaya nao, na serikali ilikuwa inawafanyia vibaya. Wameamua kuandamana online. Sijui kama tunaelewa. Sijui kama tunaelewana. Vijana hawa wameamua kuandamana online ndiposa mahala ama ndiko mahala ambapo serikali haitawapata. Because maandamano yako kwenye katiba, lakini wakitoka kwenye maandamano William Ruto anatuma National Intelligence Service, wale watu ambao wanafunika uso wanawakamata, DCI wanawaua. So endapo President Ruto atataka mambo kama haya yaweze kuisha, mimi nampea ushauri, endapo atataka vijana wa Gen Z waache kuproduce hizi cartoons, awapee kazi, because akawapea kazi vijana, they will be productive, they will be busy working and there will be no room for producing these cartoons. Number 2, endapo President Ruto anataka hizi cartoons ziweze kuisha, afanye kazi, aache kupandisha ushuru, aache kupandisha kila kitu, aache kuwatesa wananchi, aache kuwalazimisha wananchi vitu, kwa sababu this is a digital era, 21st century, mahala ambapo hata mtoto wa class 8 anajua kufinya kompyuta. I don't know what is your take, but what can you tell President Ruto? See you in the next video. God bless you. Asanteni sana.